Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mwanamke Myunani katika somo letu la Injili kutoka kabila la Sirofoinike alimuomba Yesu amtoe pepo katika binti yake, na Yesu akamponya binti yake. Mama huyu jasiri, mwenye imani kubwa, ni mfano wa kuigwa. Alijua alichokitaka, alijua ni nani wa kumwendea, na hakutulia mpaka aliposikilizwa. Leo tunapoombea miito mitakatifu, tuwaombee mama zetu ili wayapokee na kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Nia za misa: kumwombea huruma ya Mungu, rehema na msamaha baba yake kwa yote aliyoyatenda. Mwenyezi Mungu amrehemu na kumpokea. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea Hope Msita, Mungu amponye na magonjwa yanayomsumbua. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea uponyaji Mzee Peter Ndee katika ugonjwa unaomsumbua. Imeombwa na mtoto wake. Kumwombea Restituta James, Mungu amjalie neema zote anazozihitaji. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kuombea roho za marehemu Nelson Venance Mabeo, Lucy Anthony na marehemu wote wa ukoo wa Ngalija, Nguluma, Manga na Mabeo. Imeombwa na familia yake, familia ya Mabeo. Audax Mulokozi na Oscar Sabinian imeombwa na mtoto wao. John James Ngadaya, James Ngadaya, Joseph Lyapanga na marehemu wote wa ukoo wa Ngadaya na Lyapanga imeombwa na familia yao. Raha ya milele uwape ee Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Kiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo. Wewe uliyekuja kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe.
Ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Heri kila mtu amchaye Bwana.
Heri kila mtu amchaye Bwana.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Takuwa heri na kwako kwema. Heri kila mtu amchaye Bwana.
Heri kila mtu amchaye Bwana.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama mche wa mizeituni wakiizunguka meza yako. Heri kila mtu amchaye Bwana.
Heri kila mtu amchaye Bwana.
Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Heri kila mtu amchaye Bwana.
Heri kila mtu amchaye Bwana.
Haleluya, haleluya. Umwangazie mtumishi wako uso wako na kufundisha amri zako. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliondoka Nazareti akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ili mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamuomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, Akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Ndugu zangu, tunahitaji neema ya Mungu ili kudumisha uaminifu wetu kwake. Na tumuombe Mungu mwenyewe tukisema, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Maaskofu na mapadri wetu wadumu kiaminifu katika wito wao, wakiwa watangazaji wa habari njema na waadhimishaji wa Ekaristi Takatifu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Watawala wa dunia wajali zaidi utu na haki za binadamu wenzao kuliko mali au viumbe vingine vya dunia hii. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tujalie kuishika kiaminifu amri kuu ya mapendo na hivi kuondokana na ubaguzi wa aina yoyote. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wajalie wabatizwa wote kudumu kiaminifu katika imani sahihi walioipokea, ili miungu mingine isipate nafasi yoyote katika maisha yao yote. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wapokee ndugu zetu marehemu wote huko kwako mbinguni. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu uliye kinga yetu dhidi ya lolote liwezalo kutudhuru, uipokee sala yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana Mungu wetu, umeumba vitu hivi ili vitusaidie hasa katika udhaifu wetu. Tunakuomba utujalie viwe pia sakramenti ya kutuletea uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Shukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka.
Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu mkuu Yuda Thaddeus Ruwa'ichi, wasaidizi wake maaskofu Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele tunapokusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kuyafuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe.
Kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naye ishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana-Kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Shauku, na nafsi yenye njaa huijaza mema. Tuombe. Ee Mungu, umependa tushiriki mkate mmoja na